Jina la Yesu Kristo mfalme wa rehema. Jehova, tunakuinua, tunakupenda katika jina la Yesu Kristo mfalme wa rehema. Unastahili Bwana Yesu, pokea sifa Bwana, pokea heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana, heshima, heshima na utukufu, sifa na sifa ni zako Bwana, heshima Baba, heshima, heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Asante Bwana, tunakuinua Bwana, tunakupenda. Hakika heshima na utukufu ni zako Bwana. Tunakupa Bwana shukurani mara tena jioni ya siku ya leo Bwana.
Ndio Bwana.
Sema Bwana ni asante kwa wakati mwema ambao umetupa Bwana.
Ndio Bwana.
Pokea sifa, pokea heshima Bwana.
Kweli Yesu.
Tunapoendelea na kile kipindi kingine ambacho kimesalia, tunakuita Bwana ukashuke, Bwana ukatukuke na ukainuliwe.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asante Bwana, pokea sifa, pokea heshima. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuabudu.
Ndio Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae chini. We might not go for praise. Hallelujah. Thank you, praise team, for that session. Nĩ mũvea kikundi cha kutaya. Nenda ũthokya kĩla ũmwe umiani wa ũmũnthĩ. Aeni maitu ndiĩsĩ nĩ maana ata. Aeni maitu ndiĩsĩ nĩ maana ata. Kama wewe ni mgeni, simama ushiriki na sisi. Umekuja kwa sababu ya mchango. Ushers, kindly make sure that wageni wanakaa ndani. Kuna wengine naona wako nje. Tafadhali fanyeni kazi yenu, ushers, do your work. Wageni, so ningependa tuanze hii ratiba. Hatutakuwa na shughuli mingi kwa sababu tunajua lengo la siku ya leo ni kutoa kwa sababu ya mjengo. Kama kanisa tunajenga a bigger hall. Hii kanisa imekuwa kidogo, hatutoshei na hatuwezi piga nyundo ndio ikue pana kidogo. So hiyo ndio imesababisha siku ya leo tukaweza kuwaita ili tufanye mchango. Bwana Yesu asifiwe. Aeni manda ndiye situ ina maana hata. Aeni manda ndiye situ ina maana hata. Ningwenda ushers mose ivila baya nondo tumio direct tuminete. Mose ivila baya mubange bano mweni wandaya wote lai bano ekale bano mbe. So hiyo ifanyike haraka ili tukae kama tuko harambee. Bwana Yesu asifiwe. Aeni manda ya monthe ningwenda moke bano mbe nunengelelwe kivila chaku bano mbe. Na tutangie vinda nundu masani mathi muno twasia twitumia ndatika 30. Ndukaume bano wina kila ukite kumya uma bano te kindu. Yesu ndataiwe. Ethai mweni wa ndaya na wivu ngaliko eno tafadhali ukavano mbe nundu nenda tukune kindu kii kwa ndatika nini na Ngai aitutethia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kingi ni tutambua our friends. Ningeomba Onesmus akaribie.
Onesimus ningeomba akaribie hapa. Ningependa tuanze kwa kutambua marafiki ambao wamesimama nasi kwa ajili ya sherehe ya siku ya leo. Kuna marafiki tuliongelesha na ni vizuri tuwatambue kwanza. Yesu ndataĩwe. Wakwatilila vandu tosio watambulika. So Onesimus, kindly, nikisema nini kitu tunafanya haraka, tusijivute sana. So Onesimus ndiye nataka kwanza atutambulishe wale marafiki zetu ambao wametubariki, wametoa mchango yao. Najua akona hiyo record. So our secretary kindly. Then ainimanda yala mailenga lekweno chief guest, your seat is here now. Twamina tambwaeni tungama kikundi makanisa anyanya maitu alafu nenge chief guest mwanya ni kana aminukilirie bubange niwo kutwitisia mbesa kuma aeni alangi. So Onesimus ndiye nilikuwa nangojea, sijui where is he? Ameenda wapi? Ameenda wapi? So no chief guest yeweka. No chief guest uki harambee neweka. Huwezi kuwa chief guest peke yako. Si twethanga ni ome. Kama umetuma ripoti, sio lazima mwenye amekutuma akue yeye mwenyewe ndiye anakuja hapa mbele. So umetuma ripoti utafikisha. So kindly, kama umetuma ripoti na mgeni wetu, tafadhali ningeomba Bwana Yesu asifiwe. Yesu nataiwe. Since Onesimus is not here, ningependa tutambue wenzetu wafuatao. Hawako nasi hapa lakini wametuma mchango wao. Bwana Yesu asifiwe.